Yes, karibu tukujuze mengi ya kimichezo zaidi. Tunapatikana kama Ngaiza TV. Tukiendelea kukuletea mengi yanayojiri katika tetesi za usajili, ni kuhusiana na usajili wa Augustine Okejepha, mchezaji wa Rivers United. Tayari inasemekana ashakuja nchini Tanzania, Dar es Salaam, kwa ajili ya kujiunga na miamba ya soka hapa Tanzania bara. Anazungumzia Simba Sports Club. Augustine Okejepha kutoka Rivers United, moja kati ya wachezaji wenye umri mdogo lakini wachezaji waliofanya vizuri zaidi katika ligi kuu ya Nigeria na katika kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu ulioisha. Augustine Okejepha, moja kati ya washambuliaji ambao wamekuwa bora zaidi katika kutengeneza nafasi katika eneo la ushambuliaji, na ni ameweza kusaini mkataba wa miaka 3 katika klabu ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuimarisha eneo la ushambuliaji pamoja na kiungo kabisa Augustine Okejepha. Katika mengi hayo tunaozidi kuyaona, Augustine Okejepha amekuwa bora zaidi katika eneo la ulinzi ambapo anaweza kulinda himaya yake ili isiweze kuingiliwa na upinzani. Anazungumzia washambuliaji ama wachezaji wa timu pinzani. Katika hilo Simba Sports wameendelea kujiimarisha zaidi kwa mkataba wa miaka 3 kwa ajili ya kuendelea kusalia naye kwa ajili ya kuona ubora wake katika kikosi cha Simba Sports Club. Augustine Okejepha katika kikosi cha Rivers United ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wamefunga mabao mengi katika shirikisho barani Afrika na wameweza kuishia katika hatua ya robo finali. Joshua Mutale, moja kati ya mshambuliaji ama kiungo wa pembeni ambaye anakuja kwa kasi kutokea eneo la pembeni, tayari yupo Simba Sports pamoja na Steven Mukwara kutoka Uganda. Huyu ni mshambuliaji wa The Cranes ambaye tayari anakuja kushika nafasi ya Pa Omar Jobe pamoja na Fred Kouablan kama inavyosemekana katika eneo la ushambuliaji. Tayari ameshawasili nchini kwa ajili ya kusaini kandarasi. Mwenye umri wa miaka 25 tu, anayo nafasi ya kuwania katika kikosi cha Simba Sports. Jonathan Sowah naye ni moja kati ya washambuliaji ambao tayari inasemekana ipo wazi, tayari Young Africans wameshaweza kuweka saini kwa mchezaji huyu raia wa huko, na ameweza kukichezea klabu ya Medeama na ameweza kufanya makubwa katika msimu huu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wamemleta kwa ajili ya kuweza kunoa kikosi chao. Endelea kutufuatilia Ngaiza TV kwa ajili ya kukujuza mengi ya kimichezo zaidi. Usisahau kusubscribe katika mitandao yetu ya kijamii.